Mnakaa nyumba moja au?
Eh,
Mdogo wangu
Hmm?
mdogo wangu
Ndio, anasema mnakaa nyumba moja.
tunakaa pamoja, tunakaa pamoja.
Ukimtizama ndugu yako na kitu gani unakiona katika safari ya wiki moja?
Ndio. Naona kama kidogo kauso kidogo kamebadilika kauso kidogo, lakini kwa maelezo yake mwenyewe anasema kwenye miguu bado ndio kuna shida ile ya kukosa nguvu.
Mm, mm,
Na hizo nani za chini hizo ndunda hizo nazo kwake ni tatizo kwa kweli.
mm, mm,
Naona uso kama kidogo umebadilika kidogo, ile hali ya kama kusinyaa sinyaa ile.
mm, mm.
Eh,
Zile dawa amezila miaka mingapi?
ni muda mrefu tangu 2015 mpaka leo.
miaka 9.
Nakaribia miaka 9 sasa. Muda mrefu sana sana sana.
Unaizungumziaje wiki moja?
Mm.
Unazungumziaje miaka, muda mrefu sana ambao wewe unaona ni muda mrefu sana?
Mm. Mimi ninavyoona hizi zinatia matumaini kwa kweli.
Naam, nivumilie kidogo na kazi mkononi.
Hizi zinaonekana kama zina mwanga mzuri.
Naam, salama, nipe dakika 10 tu nitakuwa niko huru. Unasema hizi zina mwanga.
Eh, hata nikiangalia uso kidogo,
Mm,
maana mtu anaangalia nuru ya usoni ya mtu ikoje.
mm.
Eh, kidogo nuru imebadilika ya usoni.
Nuru ya kwanza ilikuwaje? Ilikuwaje?
Alikuwa anaonekana kama vile ni mtu ambaye kachoka sana, choka na uso kama vile umesinyaa sinyaa, niseme hivyo yani.
Mm, mm,
Eh, kidogo nuru imebadilika kidogo kwa mbali.
mm,
Mm.
mm. Changamoto hizi za miguu ambazo zinamnyima raha,
Ndio.
hospitali alipokuwa anachukulia hizo dawa zake, vipi ushauri wao na walizitatuaje?
Mm. Nakumbuka tu walikuwa wanampa dawa za mifupa. Za mifupa tu sana sana sana.
Mm,
Maana walikuwa wanadai kwamba mishipa kama inalika nerves za miguuni.
mm, mm,
Walichokuwa wanadai wao. Kwa hiyo walichokuwa wakimpa ni dawa za mifupa tu sana sana kwa kweli.
mm,
Hizo amezitumia sana sana tu.
mm,
Eh, lakini hakukuwa na unafuu wa kueleweka, ni ule unafuu tu wa muda tuseme.
mm, mm.
Eh, eh,
Wa muda kama muda gani? Kama muda gani?
hata mwezi mmoja, mwezi mmoja na nusu, lakini hali inabadilika tena kwa ni hivyo hivyo tu kwa kweli.
Mm, mm,
Eh, sio ile kupona eti moja kwa moja.
mm,
Hapana.
mm.
Eh,
Okay.
mm.
Halo. Sawa, nipe muda kidogo kama dakika 8 hivi. Mhm.
Mm. Kwa hiyo naona hata dawa za mifupa sasa hivi kwa kweli hatumii.
Hatumii.
Sasa hivi kwa kweli kidogo imekuwa ni muda. Hajatumia tena hizo dawa za mifupa.
Mm, mm,
Anatumia dawa zake hizi tu za kawaida hizi basi.
mm,
Hizi za mifupa tena kwa kweli hapana.
mm,
Hatumii tena. Mm. Tumii. Ila tu mara ya mwisho tulikwenda pale Mloganzila na kufanya ile nani MRI ya kichwa ile, na pia wakawa wanampa dawa design kama hizo wanasema wenyewe za mishipa, sijui za mishipa ya fahamu eh.
mm, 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 mm,
Maana alichogundua kwamba akasema kwenye ubongo wake wa mbele, yani ubongo umesinyaa wa mbele na wa nyuma.
mm, mm,
Wakagundua kwamba nao ndio inasababisha hasa miguu kutokuwa na nguvu yani.
mm,
Eh. Kwa hiyo akawa anampa dawa design kama hizo za mifupa mifupa tu hizo hizo.
mm,
Eh, za mishipa wanasema.
mm,
Nazo pia ametumia hizo pia.
mm,
Eh, ila kwa kipindi fulani sasa hivi hana dawa yote ya mishipa anayotumia wala mifupa kwa kweli.
mm.
Eh.
Mimi ningeshauri
Ndio.
parachichi, nafikiri unalifahamu,
Ndio naifahamu.
angalau kwa siku asagiwe juisi
Ndio. Sawa.
aweze kunywa, lakini maji ya juisi yake itokane na habati soda na mdalasini na kiini cha yai ya kuku wa kienyeji. Sagwe juisi apate glasi tatu, apate glasi tatu kwa siku kama uwezekano utakuwepo.
Parachichi moja
Hata mawili.
kwa siku yani.
Unachukua robo kilo ya habati soda, robo kilo ya mdalasini, unaweka maji lita 5, unachemsha, zinabakia lita 4, unachuja vizuri, ukishachuja unachukua kile kiini cha yai unaweka kwenye blender, unakatia hii parachichi, parachichi mbili, unasagia ile juisi ya yale maji unasaga, inapatikana juisi.
Mhm. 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 Mhm.
Kwa hiyo juisi ile asubuhi apate glasi moja, mchana apate glasi moja, jioni apate glasi moja.
Mhm.
Itasaidia kuwa hizi sumu ambazo zipo kwenye miguu.
Mm. Sawa sawa.
Itasaidia, lakini kiwango cha maji kiongezeke.
Mm. Maji eh?
Hii juisi anywe wiki nzima kuanzia leo, kama uwezekano utakuwepo, anywe juisi mpaka siku nyingine kama ya leo. Tutabadilisha juisi kutokana na hii tabu anayopata, na tunachokifanya ni kuondoa sumu za hizi karanga alizokula muda mrefu, kwa sababu kinachodhuru ni zile kemikali ambazo tayari zimeshaua madini ya chuma katika mwili wake.
Mm. Ndio.
Kwa hiyo tutatumia juisi hii, alafu baada ya wiki nyingine tutaangalia, kwa sababu kwenye virusi
Mm.
maambukizi ni kama hakuna.
Mm.
Kwa hiyo tunataka tuone wiki nyingine, maana si wiki moja umetumia, wiki moja, okay, tuone wiki ya pili, lakini kiwango cha maji ni kidogo.
Ni wiki moja Mm.
Kinywa maji ya kutosha, angalau lita 4 kwa siku.
Mm.
Na hiyo juisi, alafu tuombe Mungu Ijumaa nyingine tukutane tuweze kuangalia.
Ndio.
Sasa hivi kipimo chake kinaonyesha maambukizi ni kama ya siku moja au mbili, hakuna, ni kama wiki,
Imepungua.
imepungua sana sana kabisa, yani negative isiyokuwa safi.
Isiyokuwa safi. Mm, kweli. Ah. Kwa hiyo tiba inabidi iendelee ndio maana.
Na kama ningekuwa nakunywa maji ya kutosha
Mm.
tungeona positive.
Okay. Mm. Sawa. Kwa hiyo sasa katika mchanganyiko wote yai inakuwa ni moja tu, kiini kimoja cha yai.
Chama cha yai.
Mm. Mm. Hapa nyie hamtengenezi hiyo au? Nyie hamtengenezi hiyo.
Hatutengenezi.
Mm. Kwa hiyo parachichi inatakiwa mawili. Kiini cha yai, robo mdalasini, robo habati soda. Habati soda ni ile ya chenga chenga eh? Okay. Mm. Kwa hiyo maji yake ya habati soda na mdalasini ndio anachanganya kwenye ile juisi ya parachichi na yai.
Mm.
Na atakuwa anakunywa kutwa mara ngapi?
Kutwa mara tatu, asubuhi glasi, mchana glasi, jioni glasi.
Basi.
Sasa
Mm.
tutaangalia Ijumaa nyingine,
Mm.
inabidi anachukulia dawa wapi?
Ndio mandhari. Mm.
Mimi ningeshauri Ijumaa nyingine apelekwe Ndumandari.
Ndio. Mm.
Kwa nini aendelee kupewa hizi dawa wakati tatizo halipo? Kwa sababu haya yanayoteseka ni madhara ya hizi dawa ambazo anatumia.
Mm.
Sasa ikiwa negative,
Mm.
sioni sababu aendelee kuteseka
Mm.
Inabidi kuona namna gani tunamsaidia.
Ndio, ndio, ndio.
Sasa wakisema virus wamejificha, mtajua wenyewe, lakini mimi ningeshauri
Ndio.
baada ya kutoka hapa Ijumaa mumpeleke kule wampime, nao wakiona negative wasimamishe hizi dawa anazokula, kwa sababu zinamuumiza tu, hazileti tija yote.
Mm. Mm. Sawa sawa.
Hazileti tija yote. Kwa nataka nifikishe mpaka dakika 15 tuone, lakini mpaka dakika 10 positive yake ni ya kutafuta.
Mm.
Sasa ikienda kuongezeka hivyo vitu viwili tutakuwa tumemaliza ugonjwa.
Mm.
Sasa tukimaliza, sioni mimi kwa upande wangu sioni sababu, lakini kwa daktari anayempa hizo dawa
Ndio, ndio.
akatoe ushauri
Ndio.
kusimamisha ARV, so hazina faida kwake.
Sawa sawa.
So stage uliofikia ni mbaya.
Hizo dawa eh?
Ni mbaya kwa sababu haya madhara
Mm.
alokuwa nayo hawakuyapatia ufumbuzi, wanabahatisha.
Ndio, ndio. Sawa sawa, ni kweli.
Hawajapatia ufumbuzi. Kwa hiyo wanabahatisha kusema hichi kinasababisha hichi hivi, kwa sababu hii chemical imeshakuwa nyingi mwilini, inaua sasa mwili na mfumo wa damu.
Mm, mm. Ndio.
Sasa hii itazalisha tu kansa.
Ndio. Mm.
Sasa akipenda mwenyewe kula sawa, lakini mimi ningefikiri daktari angeshauri
Mm.
kuzisimamisha.
Sawa.
Sasa ni nyie na daktari wenu mtavyozungumza, lakini kwanza mpime, mweke kipimo.
Mm. Mm. Ndio.
Msigwa anasema hakuna sababu ya kuendelea kumpa huyu dawa kwa sababu anaendelea
Mm.
yani zilipomfikisha hizo ARV ni kumuumiza zaidi, na wao hawana ufumbuzi.
Sio pazuri tena.
Hizo dawa wanazosema wanampa kwa sababu ya hisia ya mishipa,
Mm.
si kweli. Hizi ARV ile kemiko yake inaua uzalishaji wa cells, kwa hiyo damu haiwezi kupita vizuri, kwa hiyo nguvu na kila kitu.
Eh. Mm.
Sasa akisema aendelee sawa, lakini mimi
Mm.
ningeshauri daktari aamue
Mm.
kumpumzisha.
Maana mara ya mwisho tulipima mwaka jana mwezi wa 11, wao wanasemaga kwamba wadudu zero. Sasa mimi nashindwa kuelewa, wanasema wadudu zero, lakini bado mtu anaendelea na dawa. Nashindwa maana yake nini?
Lakini nafikiri ni wagonjwa hawaulizi, kwa sababu maana ya zero, yeye daktari hawezi kuambia usitumie.
Mm. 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 Ni kweli.
Kwa nini hawezi kuambia usitumie?
Mm.
Ile mashine haimruhusu, kwa sababu mashine haioni. Sasa kitu hakionekani kwenye sura ya mashine haimaanishi hakipo,
Mm. Mhm.
hakioni. Sasa kama hakioni, yeye hawezi kuambia acha. Sasa anakuja lugha za kisiasa, oh, zimejificha huku, zimejificha huku, wakati mtu anaendelea kuumia.
Kweli.
Sasa wagonjwa sijui ni kwa sababu gani hawezi kuelewa, nafikiri hawezi kukaa na daktari wakamuuliza zaidi,
Mm. Ni kweli. Sawa sawa, ni kweli.
ili na yeye akajaribu kutafuta ufumbuzi wa tatizo la mgonjwa kuliko kubahatisha.
Kweli.
Kwa sababu wagonjwa wengi wanaokula hizi dawa zenu wanapata kansa, wanapata sukari. Sawa.
Ndio, ndio, ndio.
Kama hakupata hii, kwanza inaanza hii miguu ganzi, damu haitembei vizuri, kitu fulani kinaota.
Mm. Mm. Ndio.
Kikishaota ukienda kufanya kacha utaona dalili za kansa. Mwingine inaua sukari, inasababisha sukari.
Ndio, ndio, ndio.
Sasa ninachokiona mimi, unaweza kumlaumu daktari, kumbe mgonjwa mwenyewe hana uwezo wa kujieleza.
Mm. Mm.
Yeye anachofika pale unaendelea vizuri, yeye huyo anaondoka zake.
Mm.
Wako chini ya 20, wako 20.
Ndio.
Chini ya 20 nini, hawezi kuendelea kupata ufafanuzi.
Mm.
Tusema tu amejificha, hawaonekani. Lakini ile mashine ilivyotengenezwa, imetengenezwa kwa kiwango hicho, yaani ione mwisho kiasi fulani, chini ya hapo haiwezi kuona.
Ndio.
Sasa daktari hawezi kusema kingine kwa sababu mashine ina limit kuzungumza.
Ah. Sawa sawa. Aha.
Sasa uelewa wa wagonjwa ndio changamoto. Wagonjwa hawaelewi, yeye anachoambiwa tu na daktari, yeye anaweka kichwani, daktari leo kaniambia hivi.
Hatuhoji. Eh.
Sasa anayeumia ni yeye, haumii daktari.
Ni kweli eh. Mm.
Sasa daktari anakuwa anabahatisha, anatibu zile ambazo
Yeah.
anatibu vitu ambavyo huku anaendelea kuvizalisha. Maana hivi vitu vyote vimezalishwa na hizi dawa anazomeza. Sasa zikiendelea kutumia,
Aisee. Mm.
yani ni utoto wa hali ya juu.
Mtihani kwanza.
Ni utoto, sio mtihani. Mtihani tutapasi au utajifunza, huu ni utoto.
Mm.
Kwa hiyo sasa mtachagua wagonjwa na daktari wenu. Mimi ushauri wangu, after week
Mm.
daktari asimamishe ARV baada ya mwenyewe kujiridhisha kwa mtu huyu sio positive.
Sawa sawa.
Sasa akisema aendelee, mtajuana naye. Mimi nafikiri leo
Mm.
nimefikisha nasari ya mwisho kabisa. Kama maambukizi yamekuwa jana ujuzi, wiki nyingine tutamaliza kwa uwezo wa Mungu.
Mm.
Kwa tukimaliza nitatoa utaratibu mwingine.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Haya, kila la heri.